Yeyote aliyepewa Qur'an alafu akafikiri aliyepewa dunia kapewa kitu kikubwa kuliko alichopewa yeye, huyu amekitukuza alichokidogosha Mwenyezi Mungu na amekidogosha alichokitukuza Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni kitu kikubwa sana na elimu ni jambo kubwa sana. Na watu walikuwa kitu cha kwanza anakuuliza mtu zamani, hal ma'aka shay'un min alquran? Akija mtu anaulizwa hal tahfadhu alquran, hal taqra'u shay'an min alquran, je, una Qur'ani unaweza ukasoma? Mmoja katika Bani Abbas alikuja bwana mmoja akamwambia, Amir almu'minin, qdi alayya daini, nipe na mimi kuna deni langu, iqdi daini, nilipie madeni yangu. Akamuuliza hal tahfadhu shay'an min alquran? Qala la. Hal tahfadhu haditha rasulillah? Qala la. Hal tahfadhu shay'an min shi'ri aljahiliya au shi'ri? Qala la. Hal tahfadhu shay'an min ayi ilmin min alulum? Qala la. Akawa anaendelea na mwenzake wanacheza zao shatranji na anaambia tuendelee. Sasa vipi tuendelee, huyu kaja kukuomba. Anaambia hamna mtu, twende tuendelee. Hamna mtu, yani sijaona mtu alokuja. Kwa kuwa kamuuliza Qur'ani una sina, hadithi sina, elimu yoyote sina, shairi za sina, yani we huna kitu, basi nakira, hakuna kitu. Vipi kama huna kitu, maana wewe hupo. Lazima usome Qur'an, hadithi za Bwana Mtume, uwe na kitu katika hata basi angalau pia elimu yoyote katika elimu pia hakuna katika kifua chako. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Anasema soma, hakuna anayezaliwa amejua, watu wote wanatafuta elimu. Raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'u liamu walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima anhu alqawmu alkiramu fayattabi'unahu wara'ahu kara'i ad-da'ni tatba'uhu as-siwamu falawla alilmu ma sa'idat rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu. Anasema Imam Shafi, soma elimu. Watu wote unaowaona hawa kama si elimu wasingekuwa wazuri, wasingekuwa wema. Elimu ni kitu kingine. Hata mtu azaliwe na wazazi ambao hawana elimu, lakini atatukuka, atatukuzwa, atakuwa mkubwa kwa sababu ya elimu. Elimu ina shida ndiyo kuitafuta kwake, lakini shida ya elimu ndiyo furaha yake.